Nimekuja kuongea na nyinyi watu wa Birongo. Mimi huwa natembea na mzee, na nikiangalia mzee vizuri kwa maisha yake, anaweza kununua unga kwa bei wowote ule. Kwa maisha yake anaweza nunua sukari kwa bei wowote ule. Kwa maisha yake hata asipotumia mali ya serikali, vile wengine wanatumia mali ya serikali kutembea kila mahali, kwa miaka 10 ambayo imepita, mzee anatembelea nchi nzima na wananchi kwa mali yake binafsi. Sasa nikajiuliza, mbona mzee anaweza enda kwa maandamano na yeye mwenyewe anaweza kujitegemea? Na nikapata jibu sahihi kwamba mzee anapigania watoto wenyu, mzee anawapigania nyinyi wenyewe. Kwa hivyo kama yeye anaweza kujikakamua na aende maandamano na apigane na hawa watu ambao walidanganya Wakenya na saizi wanapora mali ya nchi, wanaandika watu ambao wanataka, wanasiasa ambao wanapatia kazi ni wale ambao wanapatia pesa mingi, wanachukua milioni 800 kununua magari. Sasa je, wewe mbona usiingie kwa maandamano upate haki yako? Na mimi ni wanasema nikimaliza, lazima viongozi ambao wamepigiwa kura wajue kwamba mwajiri wao ambao ni boss wao ni mwananchi. Hao wamama wangu ambao wamekaa hapa, hao baba wetu ambao wamekaa hapa, hawa ndio wamekuajiri kazi, na kama huwezi fanya kazi yao, wako na haki kikatiba kukutoa kwa hiyo kazi, ama namna gani? Na huwezi kuja alafu uchukue boss wako akitaka kutoa kwa kazi, unamchukulia polisi, unamwekea tear gas, unaanza kumpiga na tear gas. Hiyo tumekataa, na wa invite kwamba siku ya Jumatatu, on Monday, tokelezea bila uoga na uambie hawa wabwenyenye kwamba wewe ndio boss, uko na haki yako kwenda maandamano pali popote hapa Kenya. Usiogope, kwa sababu nilikuwa Nairobi kwa maandamano, nikaona wamama, nikaona watoto, nikaona vijana, nikaona wazee, wote wako maandamano, hata kama polisi walikuwa wanarushia tear gas. Hiyo hatutakubali mpaka bei ya bidhaa iende chini, mpaka hawa watu wakubali kwamba IEBC lazima itengenezwe kwa mikakati ambayo mwananchi anataka, na mpaka wakubali kufungua server, tuangalie hiyo server ilikuwa namna gani kwa uchaguzi uliopita. Asanteni sana.
Baba. Taiyo omonto o maana sana, agokonya Abagusii baminto. Igoro twabwate abageni iga aria Nyamira, na baba alituambia wageni wakikuja kwenu mnawakaribisha. Lakini wageni hawa wanakuja alafu wanaambia wananchi ati waseme hawataki maendeleo, wanataka maandamano, wanataka maendeleo. Lakini maendeleo ambayo wanaambia watu, mtapata maendeleo kama mko na njaa? Bei ya unga iko huko juu, alafu watu wanaletea maendeleo, mtakubali? Na sasa pia maendeleo wanasema hakuna pesa. Abagusii baminto gaki mong'ainwa. Taibo? Intwe ntomanyete buna omonto otobekire buya baba, taibo? Igo mong'ainwa, Monday toumerane tokore maendeleo, amaandamano. Nabo igo? Barenga bagocha amaandamano? Tiga ndarora korwa igaa. Mbuya mono sana, naende togotebi omosani oito Otegi, pole ase okomosiri baba. Baba ameishi maisha yake mingi, naona ako na wajukuu wengi, na tunashukuru Mungu kwa ajili yake, na tunaambia baba, karibu Kisii, sisi ni watoto wako siku zote. Na mimi tukiwa hapa na Barongo tumesema sisi ni soldiers wa baba. Hata wengine wakiamua wataenda, sisi tutabaki katika mrengo wa ODM na Azimio, na tutazidi kupigania mambo ya wananchi na kuzidi kuambia watu ya kwamba upande wa baba ndio upande wa ukweli, kwa sababu inasimamia nchi hii na inasimamia mazuri katika nchi hii. Asanteni.
Asante sana kwa sababu ya kunipatia ticket ambayo imefanya leo niko mjumbe. Jambo la pili, nataka kukuhakikishia, Mr. President, kwamba wananchi ambao unawaona hapa wako na wewe, na hakuna serikali ya kweli kuliko serikali ambayo ni ya wananchi. Kweli ama uongo? Abanto baminto, ekere more na omogaka oyo, serikali ende naende tekari, tekari. Serikali ende naende tekari, abanto ba Nyasaye, ekere tore na omogaka oyo. Because ebinto biria bionsi pi, chinafasi chiria twairwe serikali, tari igoro ya kende, it is because we pay taxes. So tari ng'a ase eng'encho bono twairwe amabaga aria, bono ati lazima tobe nabarabwo. Amabaga aria toire nese eng'encho we as a Kisii community are also paying taxes. So omogaka oyo Raila Odinga nere nabo barentete constitution. Ekeene gose obokora? Gokorora gagosoa maandamano, nese eng'encho amanyete ng'a ekatiba yaito iga egwancha ng'a ekere amang'ana atari kogenda boronge, tokore ki? Tokore amaandamano. Abanto baminto, chitear gas na amari ya omonto gose ntaxes togwakana? So Jumatatu, wananchi wa sehemu hii ya Kisii County, tear gas ni mali ya wananchi, ni taxes ambazo tunalipa. Ikiwa wataleta tear gas, tunakutana na wao, sawa ama si sawa? Mbuya mono sana, pole sana kwa Jackson Ontegi and your family. Mungu ailaze roho ya Mama Truphena mahali pema peponi. Mbuya mono sana, asante.